要什么形象？成天就知道装大佬。
Haya, tunaendelea na episode ya 86. Tamthilia hii inaitwa Love is Fate. Episode ya 86.
我才放过你的。
Palikuwa na stories zinaendelea hapa. Kijana akiwa na shauku sana, akitaniana pia na shemeji yake pale.
是我太冲动了。
Na basi hapo ndipo ambapo tulikuwa tumeishia. Na sasa tunaelekea sasa upande mwingine, kwenye episode ya 86. Hiki ni kipande ambacho tuliona kwenye episode iliyopita.
走走走走。
Acha tuone sasa hapa ni nini kitakachoendelea. Tunamwona mzee hapa akiwa yuko na mwanasheria wake. Zililetwa faili hapa. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba mzee alikuwa ameshaandaa madokumenti yote na ile pesa ambayo kijana alikuwa ameandaliwa alipewa yote.
你帮我找他儿子了？
是啊，
Umenisaidia kumtafuta mwanangu, sio?
不信看看这个。
Haya, jionee mwenyewe. Basi unaambiwa mzee Song alitazama. Akasema ni Shayushang tena.
搞的把戏，
Wewe unajuaje kama huu ni muuni tu amenidanganya?
真信。
Wewe unaamini kwamba ndiyo yeye?
我看你啊，一朝被蛇咬，十年怕井绳。
Kama ukiniuliza, mimi ninachojua wanasema ukiweza kuanguka mara ya kwanza na ni bahati mbaya, mara ya pili ni haya, ni aibu.
你没别的事了吧？
Mimi ukiniuliza ukweli nakwambia kwamba yule ni mwanao.
夏雨星
Shayushang ndio mwanao halisi. Basi mzee Song hakuelewa.
鉴定
Kama unataka wewe chukua vipimo tu.
雨水，
Watu wanasema damu ni nzito kuliko maji. Mimi nina uhakika kwa 100% ndiye yeye.
你是想认？
Na sasa nataka ukubaliane na uhalisia mzee wangu.
想不想
Lakini hilo ni jambo langu mimi kuamua.
跟你没有半
Na halina haja ya kuhusiana na wewe. Sawa, halina haja ya kunihusisha mimi.
谁让我当年好心非？
Lakini kwa nini najaribu kuwa muungwana sana kwako? Hata fedha nilizoahidi nimempatia.
那我不做亲子鉴定，
Au inawezekana labda wewe huamini. Mimi mwenyewe nimefanya vipimo, sasa nimegundua ni yeye. Kwa nini wewe unakataa? Mzee Song kama haamini.
行。
Sema kwamba Shayushang ndio Song Jiayi.
那你干嘛呀？
Sasa kwa nini mimi nikudanganye?
我可跟你说，都向大家宣布了，
Ngoja nikwambie. Yaani niko tayari hata mimi kutangaza kwa kila mtu. Umesema? Yaani kwamba umeshatangaza tayari?
到了，接着
Sasa unataka nikudanganye tena? Niko tayari na paka kwenye vyombo vya habari nitafanya hivyo.
这 夏雨晴，那也是
Mzee Madam Shang. Yeye ni mtoto wangu, mimi ndio baba yake halisi. Kwa nini wewe unisaidie kutangaza? Yaani unakuona nadhani wewe ni nani kunisaidia kufanya hivyo?
杨 丽告诉
Yang Li alishakwambia pia.
你，就是不信呀。
Lakini hukumwamini. Sasa makosa ni ya nani? Sasa hata umtaje.
丢尽了脸
Kwanza amenifanya mimi nimepata aibu tu.
好好好，我就来告诉基金的继承人呢，我
Akamwambia mimi nimekuja hapa ili niweze kukueleza tu kwamba basi mrithi wako halali ni Shayushang.
儿子爱认不认？
Sasa ukubali kwamba utampatia malezi yako.
那
Sasa wewe usikute na wewe unanichezea mimi mbinu mbinu zako.
啊！满世界做好人
Unajifanya tu mwema hapa lakini kumbe mambo labda sio vile ninavyofikiria mimi.
的 目的就
Sasa dhumuni lako wewe hasa nini?
好人呗。
Kwamba mimi nionekane ndo mbaya ama?
别人不了解你
Manake watu wengine sasa wewe hawakujui kama mimi ninavyokujua wewe bwana.
改改你的
Hebu acha basi kuanza masiara yako ya zamani bwana.
儿 子，人家挺有
Mtoto wako ni muungwana sana, mimi najua.
基金，我劝了半天，人家才，
Na hata wakati namwambia kuhusiana na hizi fedha alikataa. Yaani imenichukua muda mwingi kumshawishi.
人家认不认你呢？
Ingekuwa ni mtu mwingine ningeshazichukua haraka haraka tu.
儿 子就你那个
Ni kwa sababu ni mtoto wangu. Lakini hizo fedha nani anajali kwamba umempa pesa? Kainuka kaishia zake. Hawa wazee wamekuwa marafiki kwa muda mrefu sana tangu ujana wao. Wanafahamiana vizuri, walianza mabiashara yao hayo zamani. Basi leo mzee alimfuata kijana wake yeye mwenyewe akiwa anataka kuzungumza naye. Kipindi chote alikuwa hajapata muda wa kuongea naye. Leo kamsogelea.
你找我？
Ulikuwa unataka kuonana na mimi?
这枚戒指，
Hii pete
当年你妈妈特别喜欢，
ilikuwa ndio kitu ambacho mama yako anapenda sana.
是一对儿，正好的妈妈也喜欢。
Na zilikuwa pea. Na hiyo pete nyingine inaonekana kama basi mama yako aliichukua na baba yake na na baba yake na Miss Ma akaipenda akaichukua, aliinunua kutoka kwa mama yako.
妻子，这就叫上天的安排。
Lakini najua kama kila kitu ni mipango ya Mungu tu. Una uhakika unachosema hicho mzee?
你是想劝我放手？
Nimekuja kukuambia tu, hebu usiwe na hasira na mimi.
我曾经发过誓，儿子能回来，
Kuna wakati niliwahi kujiapiza kama nitaweza kufanikisha kumpata mwanangu tena, nitafanya anachotaka.
已经先我一步，在
Lakini huyu mzee inaonekana amenitangulia tena kwa mara nyingine kufanya kitu ambacho sikutarajia.
他说的话，
Wewe unampenda sana binti yake. Kila neno alilokuwa akilisema huyu mzee inaonekana kama ameshanishinda tayari.
我这20年是怎么过来的？
Lakini unajua hujui nimeishi miaka 20 mingi sana kwa tabu sana. Kumwambia naomba unisikilize mwanangu.
到你之前有
Kumwambia sitaki kujua chochote. Sitaki kujua umepitia nini. Tumaini langu kubwa ni kwamba mimi nataka mimi na wewe tusihusiane kwa namna yoyote ile.
是我多虑了。
Kwa sababu naona ni kupoteza muda wangu.
的时候，
Hebu tafadhali subiri mwanangu.
我们一家三口，
Mimi, wewe na mama yako tulikuwa ni familia ya furaha sana.
你妈妈贤惠，
Mama yako alikuwa ni mtu muungwana mno.
你乖的不得，
Na wewe ulikuwa ni kijana mwema sana.
都喊着让我给你讲，
Ulikuwa ukipenda mimi nikusomee hadithi kabla ya kulala.
就是因为马东山
Na baba yake na Miss Ma akaja kujihusisha na kesi ya utekaji.
绑架案，要不然，
Kama si yeye kuwateka nyinyi, nafikiri wewe na mama yako labda bado mpaka sasa mama yako angekuwa bado anaishi, anaendelea kuishi. Hebu fikiria mume kumpoteza mke anayempenda.
作为父亲，
Kwa kweli kama baba, nikiwa kama baba yako, kujua kwamba nilimpoteza mwanangu,
你可以想象挺过来的
kila ninapofikiria nimekuwa nikipata shida sana. Kwa zaidi ya miaka 20 nalifikiria hilo jambo.
唯一动力，
Sijui ni kitu gani kimenifanya niendelee kuwepo mpaka leo nikiwa na matumaini.
与我的亲骨肉。
Lakini nilitamani sana kukutana na mwanangu wa kumzaa. Nilikuwa na matumaini kwamba yeye pekee ndio atakayenipa matumaini mengine mapya kujua siko peke yangu.
我一直在找，
Lakini unajua, pamoja na kupoteza kila kitu, niliendelea kutafuta.
包括从来没远的地方，哪怕
Ilikuwa napitia wakati mgumu sana. Haikujalisha napitia mangapi, lakini bado nilikuwa naendelea kutafuta.
他跑过去。
Laiti ningejua kama napishana na wewe kila siku bila kujua ni wewe.
我没想到，
Ukweli ni kwamba sijatarajia hata kidogo.
我换来的是
Na sasa inakuwa vigumu hata mimi na wewe kupokeana vizuri.
狼狈的笑。
Tunapitia wakati mgumu sana.
你根本不想认我这个父亲。
Na hutaki hata mimi hutaki hata kukubali kwamba mimi ni baba yako.
啊，我知道，我作为父亲，
Ninaamini kwa mimi si baba mwema, lakini kwa vyote ambavyo nimevifanya mwanangu, nimefanya kwa sababu yako
可是我不，我都是为了，就算我想尽办法，
wewe. Hata ninavyojaribu kuichukua hii hoteli, nilikuwa nafanya hivyo kwa ajili yako wewe.
这玩意本身就你的，不管他现在给你多少基金，
Kwa hiyo haijalishi umepewa fedha kiasi gani, haiwezi kunifanya mimi moyo wangu ukawa sawa kwa jinsi nilivyopitia maumivu kwa miaka hiyo 20. Alimsogelea. Kijana akaanza kufungua mdomo wake.
只是说你是为了
Unadai kuwa ulifanya vyote kwa ajili yangu mimi.
我，我已经完完整整的。
Sasa mimi nasimama mbele yako sasa hivi.
你现在能不能为了我，
Je, unaweza kuacha yote ambayo umetaka kufanya kwa ajili yangu mimi?
别再触碰法律的底
Tafadhali, naomba usifanye chochote kile cha hovyo.
线？
Usivuke huo mstari.
如果你不收手，
Na kama hutaacha kuendelea kufanya hivyo,
即便你是我所谓的亲生父亲，
mimi sitakuwa na huruma mbele zako.
我也绝不会心死。
Na sintotaka wala ujiite popote kuwa wewe ni baba yangu uliyenizaa.
你什么意思？
Unamaanisha nini?
这世上的事，
Siri zote za kwako zitatolewa nje na hautaweza kutoka ukiwa huru tena. Alimsogelea karibu, akamwambia, kwa hiyo kama hautaacha unachofanya, mimi nitakuwa adui wako wa miaka yote.
如果不收手，永远会成为你的敌人。
Mtu na babake huyo. Mzee alilengwa na machozi. Anakuja kugundua tena mtu ambaye anakuwa msomeno kwake. Akamwambia, basi basi mwanangu, nitaacha kila kitu. Nitaacha kila kitu. Mzee aliona sasa atampoteza tena mtoto wake.
要求
Anamwambia, mimi nitafanya kile unachosema wewe.
不收。
Basi nitaacha mwanangu, nitaacha. Unajua mpaka mzazi akiri kufanya yote hayo. Hapo unaona kabisa kwamba mzazi anaonesha kwamba anampenda mtoto wake. Alitaka kuichukua hii hoteli, lakini nafikiri bado kuna story hatujaipata vizuri, uhalisia kuhusiana na kile ambacho yani maisha ya huyu kijana yamekuja kuwa hivi. Yani kuna uwezekano mkubwa kwamba huyu baba ndiye alionewa zaidi na baba yake na Miss Ma. Lakini sasa mwanae hajataka bado kumsikiliza na kuelewa picha ikoje. Kwa hiyo huyu mzee ana uchungu sana kwa sababu alimpoteza mtoto wake kwa miaka mingi sana, na si mtoto wake tu, alimpoteza na mke wake pia. Kwa hiyo sasa anaelewa kwamba maadui zake wa kwanza ni hawa ambao wanaimiliki hii hoteli, na yeye alikuwa anataka kurevenge, kuja kuichukua kabisa, kuipokonya hiyo hoteli. Sasa kijana anamwambia sitaki kabisa ufanye chochote, na hii ni kwa sababu ana mapenzi na yule binti, yule Miss Ma.
Picha tamu sana.
好吗？
Basi huyu mama akaanza kumwambia, unajua unanifanya niwe na wasiwasi sana. Sasa unajua miaka yote hii nilikuwa sijawahi kulaza damu kumtafuta mwanangu.
辛苦就为了找到，现在好不容易找，
Na sasa nimefanikiwa kumpata.
我就成了他最恨的人。
Na kuja kugundua ni mtu pia ambaye ananichukia kuliko wote.
不 要太难过。
Hebu usiwe na huzuni namna hiyo.
的亲生儿子，竟从小就离开你的身边。
Bado ni mwanao huyo. Ni mtoto ambaye alinyang'anywa kwako tangu alipokuwa mtoto mdogo. Ni vigumu sasa kukuelewa wewe kwa haraka na kuelewa unachosema.
可他什么时候能理
Lakini je, atanielewa lini mimi?
解？这些年我一个人
Nimekuwa mimi peke yangu tu miaka yote hiyo.
有 多痛，
Hajui hata nimeishi kwa kuumia kwa kiasi gani.
对马东山有多恨。
Na hata wewe nafikiri hujui ni jinsi gani yule Madonshan amenitesa.
对啊，他却
Kwa sasa eti anakuja ananiambia eti kwamba eti nahitaji kuacha kila kitu.
我不放手，从
Yaani kwamba mimi na yeye ni maadui. Mzee alirudia yale maneno alimchoma.
儿子，
Yaani eti baba na mwana eti watakuwa maadui kweli? Yaani mimi na mwanangu tuwe maadui? Yaani sisi tuwe maadui? Huyu mama anamsikiliza, anaona kweli baba anapitia maumivu makali sana.
我设想过无数儿子之后，
Anasema anajaribu kutafakari mara 1000. Yaani kwamba nimekuja kumpata mtoto wangu. Ndio ilikuwa ni wakati wa mimi kufurahi.
我们
Anasema sasa inawezekanaje?
怎么就成
Yaani inakuwaje sasa tena mimi na mtoto wangu tena ni maadui tena?
就是敌人？
Yaani tunakuwa vipi tena mimi na yeye tunakuja kuwa maadui?
话
Basi huyu mzee akaanza kulia pale. Mwambie huyu mama akamwambia, kile pekee ambacho naweza kukwambia, sijui nikwambia au utanielewaje. Mzee akasema ongea.
了全世界，
Akasema unajua ukimpoteza tena mtoto wako sasa hivi, je, kutakuwa na manufaa yoyote sasa?
你 的亲生骨肉
Umeshamjua tena umpoteze tena.
还有意义吗？
Maana yake sasa ukiitaka dunia yote uwe nayo haitakuwa na maana.
所以我答应
Akamwambia ndio maana niliamua kukubali kila kitu, kwamba mimi nitaacha kila kitu. Na kweli nitafanya hivyo.
我的亲生儿子从此
Na nisingependa tena mtoto wangu anione mimi kama adui yake au mtu wa ajabu. Mzee analia kweli kweli. Na unajua mtu mzima anapolia ujue kuna jambo.
你说。
Mwambie Tengxin, hebu nisaidie kitu kimoja.
你帮我个忙，暂停一切，私下收购。
Naomba ufute kila kitu ambacho mimi na wewe tulikuwa tumeshatengeneza kama mikakati ambayo tungeweza kuichukua ile hoteli ya JR. Unakumbuka umama ndo alikuwa anasainigi mikataba nini kila kitu. Akamwambia mimi naona tusiendelee tena. Nitabadilisha kila kitu ambacho nilikuwa nimedhamiria kufanya.
你去跟
Naomba ujaribu kuangalia jinsi gani utaweza kumrudishia Mr. Zhao pesa zake. Unaona mambo haya?
这些都是宋总的意思。
Kwa hiyo kitu Mr. Song anachotaka, wewe umefanya naye kazi kwa muda mrefu sana, unamjua vizuri, si ndio?
宋总这么多年，你也担了就分担些吧。
Hebu tujaribu kupangilia mambo yawe mepesi kwake. Kampuni hii ambayo ni ya PTV
由赵总你亲自在经手，
imekuwa ikifanya shughuli zake kwa muda mrefu, si ndio?
吩咐下去。
Nafikiri hiyo ndio imekuwa ikitoa amri na vitu vyote vile.
你总现在就要收，
Lakini Mr. Song kwa nini anataka kuacha kila kitu sasa hivi?
白费了。
Yaani miaka yote hii tuliopigana hii vita anakuja kuachilia hapa.
再 也不得
Sasa hayo ndo maamuzi yake, utamwambia nini sasa?
暂 缓这些事务，我还有事儿。
Amesema tuahirishe kila kitu.
哎，
Mama alipeleka ujumbe kwa Mr. Zhao akasepa zake.
田明，现在就要为了那个臭小子收手，
Yaani Mr. Song, yaani baada ya kila kitu yani anakuja kuacha acha tu mambo yanaishilia tu hivi hivi kirahisi rahisi.
不行，
Basi huyu bado ana kinyongo.
我不能。
Anasema hapana, mimi sitakubali.
如果他一旦收，
Yaani kama yeye atakubali kuacha, inabidi mimi nitafute njia ya kuendelea mbele.
不了一点好处。
Au kama vipi basi nimfichue tu siri zake zizagae kila pahali. Kwanza ngoja nikaongee naye. Mr. Song akamwahi.
事儿这么
Wewe vipi, mbona unipigia kelele?
藤心
Ni kweli kwamba umeongea na Mr. Teng kwamba eti unaacha kila kitu na unafuta kampuni yako kufanya kila kitu tulichokuwa tunafanya?
时间想清楚，
Kwamba ulikuwa hujaelewa ama ni nini?
这么 多年，
Lakini hiki kitu tumepanga kwa muda mrefu sana mzee wangu.
就这样放，
Sasa inakuwa vipi tu kila kitu unaachia hapa?
我当然不。
Mimi naona hapana, sio muda wake wa kuacha.
您说的
Wewe mzee uliniambia wewe mwenyewe ya kwamba unataka PTV kampuni yako hiyo iweze kuja kuizima hii JR Hotel.
，PTV、JR 都会，我的感受吗？
Sasa inakuwa vipi? Mimi mwenyewe unafikiri anajisikiaje?
只要你跟着我，
Mimi sikusema kwamba wewe kama ikiwa utafanya kazi na mimi basi una mamlaka ya kufanya kile ambacho unataka wewe na
现在放，
就 没有多少时间
sio mimi. Lakini mzee wangu, tumeweka muda wetu mwingi, nguvu yetu nyingi, tumeweka pesa nyingi.
这样跟您耗。是，
Leo unaamua tuachie katikati.
我，你是在，
Mzee akamwambia, kwa hiyo sasa umekuja kunitishia au?
如果收手，您考虑过后果吗？
你这么，
Fikiria juu ya athari ya mzee zitakazojitokeza. Mzee akarudia tena, umekuja kunitishia au? Akamwangalia mara mbili hivi.
Kijana akawa mpole. Wakaendelea na safari yao. Basi ilifika pahali wakakaa.
我就是
Hebu keti kwanza tuongee.
我不是随口。
Lakini ninachomaanisha mzee wangu, Mr.
您要是
Song, hebu usijipe adhabu kiasi hicho. Hebu kaa kimya kijana.
这一切拱手，
Hapana, lakini mzee, kweli mimi niachilie kweli? Yaani kitu tumeweka nguvu yetu yote unakuja kuachilia katikati.
清风，我跟你说了多少次，
Nafikiri wewe unawaza vitu ambavyo ni vya kawaida sana.
眼光要在可这么
Mimi nimejifunza vitu vingi kutokana na hichi kilichonipata. Maisha ni kujifunza kila siku.
这不过就是一条狗。
Lakini mzee wangu umekuwa ukinifanya mimi kama vile mbwa wako vile.
一样，我走狗贴
Angalia sasa unavyoongea. Leo unanionyesha wazi kuwa wewe ni mtu wa aina gani.
小驴就狗急跳墙。
Kwa hiyo kumbe kusudi lako kubwa ilikuwa pia na wewe unufaike, si ndio? Sasa nataka nikuambie hutonufaika na chochote. Haya, kutokana na zile hasira na kule kupanic, unaweza kuona basi kijana akawa ameamua anataka kusepa zake. Shapanga fedha na nini, panga mafaili yake yote, ashaamua anataka kusepa. Kwanza kakete kaanza kutafakari.
是完全指望不上，我必须捞一笔马上走，不然不但可能会被拉去钉包。
Anasema inabidi nichukue baadhi ya share za huyu mzee, bila hivi huyu atakuja kuniacha mimi sina kitu hata kimoja.
张总，怎么样？
Mr. Zhang, nini kinaendelea? Nafikiri kuna share zimeuzwa zote, Mr. Zhao ameuza. Nafikiri Mr. Song kuna kitu anapanga, lakini Mr. Zhao hajaamua kuwa naye page moja. Sasa Mr. Zhao, Mr. Shayushang ameshajua nini kinaendelea. Kwa hiyo akamuwai Mr. Zhao haraka wakati ameingia katika lifti. Haya, tunarudi upande huu, mzee ameshakuwa sawa.
哎，
Unaweza kuona anaenda out na mambo kama hayo. Mtu na mwanae sasa hivi mambo fresh kabisa. Tajiri huyo. Aise, nimesikia habari zako sana. Nimesikia pia habari kuhusiana na wewe na mwanangu pia.
对 我女儿的照顾，
Asante kwa kunitunzia mwanangu. Asante mzee wangu. Lakini kuna jambo la ziada hapa.
不 应该不应该啊！
Nafikiri vitu vingi kati yenu bado havijatimia.
有些个事，
Unajua wakati mwingine kijana wangu unatakiwa uache vitu viwe tu vile vile kama vilivyo.
他得随缘。
吃饭了。
Lakini baba, ni wakati wa kula eti. Ni kweli jamani, tule kwanza chakula.
这没一个我爱吃的菜。
Lakini mimi hakuna sahani ya tamani chakula hata kimoja ninachokipenda hapa.
我 特意给您点的。
Lakini baba, mimi nimeagiza vyakula unavyovipenda.
给你自己点的吧？
不是，不行，您得吃。
Baba, unawezaje kusema hivyo?
那么喝口酒，
Haya jamani, tule tule tule, halafu tunywe pia.
谢谢。
Basi wakagonga cheers pale, wakawa wanapiga msosi. Sasa angalia huku Mr. Zhao alikuwa ndo anasepa hivyo. Lakini Shayushang ameshaelewa ni kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo ameshajua jamaa ameshuka kwenye lift, kwa hiyo anamuwai. Ile anafungua mlango tu hivi akanaswa.
在这干什么？
Wewe unafanya nini hapa? Unajaribu kutoroka si ndio eh?
我跑什么？
Mimi kutoroka?
去谈生意。
Mimi naenda kwenye biashara zangu. Kijana akamkamata akamwambia kuongea biashara sio?
谈生意需要将股票大量抛，
Kwa hiyo ndio maana umeuza share zetu zote si ndio?
别的事情先不说，事情要讲。
Tuweke mambo mengine pembeni. Lakini hili siwezi kukuacha ukaondoka nalo. Nafikiri hapa mimi ndo muhusika mkuu. Inabidi tukuoji kwanza.
赵总，这才哪儿？
Mr. Zhao. Hebu nisikilize bwana.
我要真想查
Kama ingalikuwa labda pengine nina siku tatu zaidi za kukaa na wewe, nafikiri ungeongea
你的事情，3天3夜也是。
平时
kila kitu. Shayushang, vipi? Mbona mimi na wewe tunashindwa kuelewana?
真的害过你吗？
Mimi sijawahi kudhamiria kukuumiza wala kukuletea shida yoyote. Wewe ndo una shida na mimi.
感情，
Mimi ndo na shida na wewe, sio?
这才用在你，
Mbona unaongea kirahisi namna hiyo?
已经算是高端。
Kwa kile ulichojaribu kufanya, hivi unaweza kunifanya mimi pia bado nikawa na hatia? Eti, unataka kufanya nini kwa Mr. Ma?
宋天明可是，如果你把我带走，我有可能会供出他来。
Nafikiri mzee Song
我告诉
kumwambia baba yako amefanya kitu fulani anataka nimchomeshe. Kumwambia sasa utatoroka. Tumia njia nyingine lakini leo uondoke. Kijana akamwambia basi sawa, niko tayari nitaenda na wewe. Basi alipokubali, wakati wanaongozana, kijana anatangulia mbele. Sasa nyuma kulikuwa na machuma chuma fulani. Basi alimpiga na chuma kwenye kichwa. Na cha ajabu, angalia mapenzi basi yalivyo mazito. Binti kuna kitu alihisi. Angalia ile pete jinsi inavyoungua ungua hivi. Yaani kuna kitu kama amehisi kinaendelea. Unajua kuna ile hali jambo linatokea Alafu unapata hisia kuna kitu kisio cha kawaida ambacho kimetokea. Baada ya kijana kuzima, basi bwana mkubwa akamweka kwenye buti. Haya, kama gari yako bado unawasha na funguo, basi ujue unaendesha gari ya bei poa sana. Wenzetu pale kwenye gia ndo unawashia. Unabonyeza tu hivi kama unabonyeza ka kitasa tu hivi. Haya, basi upande huu watu wakiwa wanaendelea kula, binti alipata wasiwasi akaamua kumpigia
那个
Shaisha. Sema baba, kuna jambo inabidi nishughulikie. Hebu nipe muda, nataka kutoka kidogo. Haya, nyie endeleeni basi. Akatoka pale.
来，咱们吃。
Haya, tuendelee kula, tuendelee kula. Mwamba alimchukua Shayushang, alimpeleka porini mbali sana, yani sehemu ambayo hakuna mtu yeyote anaweza kujua huyu jamaa yuko wapi, mbali kabisa porini. Na ngoma inakuwa imeishia hapo kuna episode ya 86. Aisee, kichuma sio mchezo. Umeweza kujionea mwenyewe, raha ni raha kwelikweli. Sinema hii bwana tamu sana. Tumeikamilisha episode ya 86. Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi DJ wenu huwa napenda kufurahishwa. Yaani ukinifurahisha basi mambo yanakuwa mazuri, naweza nikaeka episode nyingi sana kwa siku moja. Ikiwa bado sijafurahi basi unaweza ukashangaa tu. Nikiweka episode zikiwa nyingi sana, labda nimeweka 3 tu kwa siku. Lakini nikiwa na furaha naweka hata 7, 8, 10. Kwa mfano hata leo nimewawekea episode 10 za kutazama. Ningeweza kuendelea kuweka hata nyingi zaidi. Lakini ninachotaka, hebu tafadhali, wakati wowote jamani, hakikisheni mnapita katika channel yetu mama, channel yetu kubwa ya kwanza ile ya Michael Lukindo Mr. Informer. Kuna tamthilia pale inaitwa Lost Love, nimeanza kuipost. Naombeni muende muitazame ile tamthilia, naombeni muweke comment zenu pale. Najua sasa nimeanzisha channel nyingi na kila channel ina tamthilia yake nzuri. Huku pia kuna channel hii ambayo basi ina tamthilia yake nzuri. Lakini ukienda pia kwenye Michael Lukindo Mr. Informer kuna tamthilia kali nimeiweka pale, nayo kali vile vile. Naomba muende muitazame, muweke comments niwaone pale. Lakini vile vile pia nawakumbusha katika channel yangu ya Michael Lukindo Mr. Informer, ikiwa umesha subscribe pale, yani kusubscribe tu peke yake haitoshi. Inapendeza zaidi ukiwa wewe umeamua kuchagua kuwa member kabisa. Yani kusubscribe jamani ni yale mambo ya kitambo, sijui ya mwaka 2000. Ndio subscribe. Sasa kama umesha subscribe sasa hivi utundu, yani mambo ya kisasa ya kisiku hizi, ni kuwa member. Yani wewe unakuwa member kabisa wa channel yangu. Sasa jinsi ya kuwa member, unaenda kwenye profile ya channel. Ukiingia kwenye channel yangu unaenda kwenye profile ya channel. Ukiingia kwenye profile ya channel pale kwenye picha yangu ukigusa pale, basi utaona sehemu imeandikwa join. Maana ya kujoin maana yake jiunge. Ukijoin basi kuwa member utaoneshwa vifurushi vya bei mbalimbali. Yaani wewe utachagua kifurushi unachopenda wewe. Viko vifurushi, kuna kifurushi kinaitwa Rafiki pale, kuna kifurushi kinaitwa Peruzi, kuna kifurushi kinaitwa Bab Kubwa. Basi wewe utaangalia ama kubwa kuliko, utaamua uchague kifurushi gani. Kifurushi kikubwa zaidi ndio kifurushi kilichoshiba zaidi. Tukutane kuna episode ya 87 kwa mengineyo.